Kutokea hapa Kariakoo ambapo hamasa za kuhakikisha uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa zinaendelea nyuma yangu chini ya afisa habari na mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania Clifford Mario Ndimbo. Watu wa Kariakoo, hamasa iko hapa kuhakikisha mnapata tiketi, lakini pia jezi kwa shilingi 2000 peke yake. Mambo yanakuwa bulbul. Mimi naitwa Latifa Nafi, nyuma yangu hapo ni Abu Mwakyoma. Tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha kila kitu kuhusiana na hamasa hizi. Lengo ni kujaza uwanja siku ya mechi ya ufunguzi Tanzania akienda kupepetwana dhidi ya Burkina Faso. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skimu White Square ambao wanahitaji kuskimu ukuta wako. Bana, uko vizuri?
Niko poa dadangu.
Yaani watu wa hamasa, mnachonifurahisha ni kwamba iwe ni mvua ama jua, nyie muda wote mnahamasisha tu. Hii nguvu mnaitoa wapi?
Hii nguvu tunaitoa kutokana na timu yetu sasa hivi iko vizuri, na sisi kama wanahamasa tumejiandaa. Na ndio maana unaona mvua, jua, hata usiku wa manane sisi tukipigiwa simu kwa niaba ya taifa, sisi tunaamka ili kulipambania taifa letu lizidi kusonga mbele.
Na nimewaona kuanzia ufunguzi wa hamasa mpaka leo hii. Pengine rai yako kwa Watanzania wengine ni ipi?
Kuna baadhi ya Tanzania wanaona kama sisi hatuna kazi. Sisi tuna kazi zetu, tunaendelea kujenga uchumi wa Tanzania na pia tunajitolea kuhamasisha nchi yetu ili tufike malengo. Malengo ya nchi, tuna mechi za chani tarehe 2, na waomba Tanzania wote tujitokeze kwa wingi. Muda tuliokuwa nao ni mchache, tumebaki nao siku 3 tu. Njoo kuna magari yetu, kata tiketi bei rahisi, shilingi 2000 unajipatia tiketi yako, shilingi 5000 kwa 10,000. Kwa mimi nachoomba Tanzania, ushindi huu unaanzia kwetu sisi mashabiki, sio kwa wachezaji. Sisi tunaponunua tiketi kwa wingi, kama unavyoona wenzetu Kenya tiketi washamaliza. Sisi wa Tanzania na tujitokeze wingi kununua tiketi kusudi na malengo, tutimize malengo ambayo nchi kama imejiwekea. Malengo hayo ni kuchukua ubingwa, hamna kitu kingine.
Kae nyuma Watanzania, tokeni mbele
Usikae nyuma. Hapo isitoshe Watanzania, hata kama una TV, tarehe 2 zima TV yako, njoo Benjamin Mkapa, tuiunge support timu yetu. Sisi ndo wa kuunga mkono, na ukija uwanjani usikae kinyonge, simama, shangilia. Unaposhangilia hata Shabalala unamtia nguvu, Banka unamtia nguvu, nani Aish Manula unatia nguvu, unaona. Kwa hiyo usije uwanjani tu umekuja umenunua tiketi, umekaa tu kwenye kiti. Tunyanyuke, tuwe na morali, tuwaonyeshe kafu kwamba sisi tuna kitu, ili waendelee kutupa michuano mingine zaidi zaidi ya ufunguzi. Tunapofanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa na kafu na FIFA ndio jinsi wanafanyaje wanavyotuangalia sisi wa Tanzania. Mimi na imani hata miaka mbeleni tunaweza tukapewa hata ile morali ya kusema tuandae ligi ya klabu bingwa barani Afrika, unaona. Lakini pia uchumi kwenye nchi yetu inaongezeka, kama hivi chani imekuja, wachezaji watatoka, chani ikiisha wataenda Serengeti, wataenda Mikumi, wataenda kuangalia mali zetu ambazo ziko kwenye nchi yetu. Zile pesa zote sio kwamba za Mama Samia, ni za Tanzania wote. Pesa itapatikana pale ndio itajenga madaraja, flyover, pesa itapatikana pale ndio itajenga lami, unaona, kupitia ni uchumi. Je, uchumi huu sisi wa Tanzania tumejiandaje? Mimi ombi langu kwa Tanzania wote, tuje uwanjani tarehe 2. Kata tiketi yako mapema, njoo uwanjani tuipe support timu yetu kama tunavyoipa support kwenye timu zetu zingine, kwenye vilabu. Tunaona Simba na Yanga watu wanajaa. Kwa nini Taifa Stars tusijae?
tusijae.
Kwa nini? Wakati wewe Mtanzania, tukifungwa na Burkina Faso hajafunga, yani tumefungwa wote wa Tanzania, hajafungwa Shabalala, hajafungwa Aish Manula, hajafungwa mtu yoyote, tumefungwa Tanzania wote. Kwa hiyo mimi ninachoona viongozi wetu wamejiandaa, TFF wamejiandaa, Rais kama hivi unavyoona ametoa mabonasi mengi tu, kuna magoli ya mama, yani vitu vingi. Lakini mimi pia naomba wale wabunge ambao watarajiwa wao watoe ahadi zao ili kuwapa morali wachezaji. Tusiishie kwa Mama Samia kama mnavyotoa huko kwenye matimu mengine, pia kwenye Taifa Stars. Pia kwenye Taifa Stars tuongeze nini? Tuongeze juhudi, viongozi, makampuni, tumpe support Mama Samia, tupe support nchi yetu ya Tanzania. Kupa support nchi ya Tanzania, hata hayo makampuni ndio anavyokuwa.
Kweli. Unaona Taifa Stars ikifanya vizuri kwenye hii michuano?
Mimi sina shaka. Yaani kwa mechi zile mbili tumezipiga mapema tuna hivi mvua inanyesha.
Mapema Burkina Faso.
Mvua ni kiashiria kizuri.
Dada, mvua Mwenyezi Mungu kaileta kwa niaba ya baraka. Huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 huu. Tuelea mwisho mvua inanyesha. Hiyo ni neema Mwenyezi Mungu kafanyaje? Katuletea sisi wa Tanzania. Kwa mimi ninachoona mapema sana Burkina Faso. Ana nafasi, tushamnyonga mapema sana, tunakata kata. Yaani tunachukua pointi 3, tunaondoka kuchukua kombe huko huko.
Bana, uniambia unaitwa nani?
Mimi ni striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala. Nikiweka tu hivyo.
Nikushukuru.
Asante sana.
Umewaka? Sio shida zako.
Sana. Sio shida zangu.
Nilikuwa nakutafuta nikasema mamangu yuko wapi, na kuja kuona uzi umekukaa.
Usimenikaa sina shida.
Hebu uwaambie Watanzania ambao pengine hawana mipango ya kufika uwanjani siku ya Jumamosi kwenye mechi ya ufunguzi wa michuano ya CHAN.
Yaani nawaambia wajazane. Kila mtu azime TV, maneno kwa Mkapa. Hamna kuangalia TV, watu wote tuamke na jezi za Taifa Star.
Unaona Tanzania ikienda kufanya vizuri kwenye michuano hii ya CHAN?
Burkina Faso wanakufa mapema sana.
Hautaki kusema maneno mengi.
Sitaki kusema maneno mengi, yani anakufa.
Waite, waambie kina mama wakubwa na watoto wafike.
Jamani, kina mama, watoto, wanaume, vijana, naomba tujazane kwa Mkapa siku ya tarehe 2 kwenye mashindano ya Chani. Hili ni tamko rasmi la mama, tujaze uwanja.
Sawa.
Haya, asante.
Mashabiki zaidi ya 60,000 wakiwa wanaendelea na ununuzi wa tiketi. Cha kufanya wahi kupata tiketi. Wahi kupata tiketi yako ili ikifika siku usipate shida kuingia uwanjani. Mechi ni kuanzia majira ya saa 2 kamili usiku. Mechi ni kuanzia majira ya saa 2 kamili usiku kwenye uwanja ule wa Benjamin Mkapa pale. Kama upo karibu na Kariakoo hivi sasa, cha kufanya sogea uje ukate tiketi, uwe wa kwanza kabisa kujipatia tiketi yako, lakini pia utapata na zawadi ya jezi kwa shilingi 2000 kama ambavyo unashuhudia. Tiketi za timu ya taifa ama tiketi za mechi ya ufunguzi wa michuano ya CHAN zinagombaniwa, kila mtu anataka awe wa kwanza kupata tiketi hiyo kwa ajili ya kwenda kuishuhudia timu ya taifa kwenye mechi ya ufunguzi. Sio mechi tu ya timu ya taifa, bali ni mechi ya ufunguzi wa michuano ya CHAN ambayo Afrika Mashariki kwa pamoja zimeungana kuandaa michuano hii, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Mpenja TV tuko hapa leo kwenye hamasa, lakini pia tutakuwepo kwenye mechi hiyo ya ufunguzi. Kata tiketi yako. Ripoti kutokea Kariakoo kwenye hamasa za timu ya taifa kuelekea mechi ya ufunguzi wa michuano ya CHAN ikiwa inaendelea hapa Kariakoo, kama ambavyo wanashuhudia watu wa hamasa, lakini pia wananchi ambao wamejitokeza hapa wanakuambia mvua sio kikwazo kwa upande wao. Mvua inanyesha, hamasa za timu ya taifa zinaendelea chini ya afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Clifford Mario Ndimbo, lakini pia watu wanaonekana kuitikia kama ambavyo wanashuhudia wakiwa wanaendelea na ununuzi wa ticket kama ambavyo unashuhudia, lakini pia hamasa. Faida mojawapo ya kununua ticket ni kwamba utajipatia jezi bure kabisa kwa shilingi 2000 tu, mzunguko 5000 kwa VIP unaweza kujipatia t-shirt. Na kumbuka uwahi mapema kwa sababu uwanja wa Benjamin Mkapa unakusanya jumla ya mashabiki 60,000. Mashabiki 60,000. Abu,